Umekuwa notorious kwa kutumia polisi kuhangaisha Wakenya, lakini vile mmepiga Sifuna, mmepiga Babu, ndiyo mambo yenu imeharibika zaidi.
Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, viongozi wa the United Opposition wakiongozwa na Rigathi Gachagua asubuhi ya leo wamefunga safari yao na kuelekea hadi kwenye headquarters za Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja. Hii ni mara ya pili watazamaji wangu, chini ya mwezi moja Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine ambao wamekuwa wakipinga serikali ya William Samoei Ruto kufika kwenye hizi ofisi ama headquarters za polisi kule jijini Nairobi. Kwani ni nini ambacho kimemrudisha tena kwenye ofisi za Inspector Jenerali wa polisi baada ya kutishia kwamba atakuwa anaongoza maandamano dhidi ya William Samoei Ruto baada ya kuvamiwa akiwa kule kanisani Othaya? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na kiini cha Rigathi Gachagua kufika kule jijini Nairobi siku ya leo, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi ambako tayari Rigathi Gachagua amefika na wafuasi wengine wa the United Opposition pamoja na supporters wake wanataka kupata majibu kutoka kwa ofisi za Inspector Jenerali wa polisi baada ya kuvamiwa wakati alikuwa kanisani kule Othaya. Wale ambao walikuwa wamemvamia wamefikishwa mbele ya haki, wamekamatwa ama hiyo kesi imefikia wapi? Kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa amepeana mpaka tarehe 15. Kama hatakuwa amepata majibu ama hiyo kesi haitakuwa imeshughulikiwa, basi Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine ndani ya the United Opposition watakuwa wanaingia kwenye maandamano. Akizungumza kipindi kile alisema ya kwamba wataitisha maandamano makubwa kule jijini Nairobi na maeneo yote hapa nchini Kenya, akipinga police brutality na vile ambavyo yeye kwanza Rigathi Gachagua amekuwa akivamiwa kwenye mikutano zake, akiingia ground kuzungumza na wananchi, akienda kanisani, akienda kwenye hafla za mazishi, amekuwa akivamiwa mara kwa mara. Na sasa Rigathi Gachagua amesema enough is enough. Kama polisi hawataki kumlinda, basi yeye ataingia ground kufanya maandamano kupinga mavamizi ambayo yamekuwa yakifanywa kwa viongozi wa the United Opposition, haswa yeye mwenyewe Rigathi Gachagua. Nataka nikupeleke pale ground watazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi ambako tayari viongozi wamefika na hatujui endapo hawatokipata kile ambacho wameenda kukishughulikia kule kwenye ofisi za Inspector Jenerali wa polisi, wataingia kwenye maandamano ama watafanya nini? Kwa sababu Rigathi Gachagua leo tarehe 16 ndio alikuwa ametangaza ya kwamba kutakuwa kunafanyika maandamano hapa nchini Kenya. Kabla sija kupeleka kule jijini Nairobi watazamaji wangu kwenye headquarters za polisi, na kwamba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nani ameharibu biashara? Nani ametuzoea vibaya? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Na wale watu wako hapa ya Nairobi, mimi nataka kusema tukipeleka Kasongo nyumbani, huyu Sakaja atangulie, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term? Wangapi wanasema Sakaja one term, one term, one term? Harambee! Harambee! Watu wetu msiogope. Huyu Kasongo tumeweka yeye kwa kona. Unajua alitaka kuvunja ODM, akanunua kwa Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed, akabaki na ka ODM kadogo. Ile ODM yenyewe ile ya baba Raila Amolo Odinga imetoka, iko one term, inaongozwa na Sifuna na Babu Owino. Na huyu Kasongo, waziri anaitwa Murkomen, huyu Sifuna na Babu walikuwa na mkutano Kitengela, ametuma polisi wakawapiga tear gas, akifikiria akipiga watu tear gas watampenda. Wewe Murkomen umekuwa notorious kwa kutumia polisi kuhangaisha Wakenya, lakini vile mmepiga Sifuna, mmepiga Babu, ndio mambo yenu imeharibika zaidi na ndio mtapata shida. Harambee! Hata juzi nilikuwa kwa Inspector General akatuhakikishia ya kwamba mambo ya polisi kupiga mikutano itafika mwisho. Tumeenda na pale Nakuru tukitoka Nyandarua, polisi wakatufungia wakaweka roadblock. Tumekuja kujua polisi wanasema hiyo amri haikutoka kwa Inspector General, haikutoka kwa Deputy Inspector General, haikutoka kwa Regional Commander. Huyu Murkomen anaingilia kazi ya polisi, anapeana order direct kwa polisi ya Nakuru kuzuia mikutano. Huyu Murkomen ndio mwenye goons katika Nairobi, ndio mwenye goons katika Nakuru, ndio mwenye kutumia polisi. Asiende Murkomen, aende asiende? Wangapi wanasema Murkomen aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Githurai oye! Mumeamua hamjaamua?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Unaona Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua pamoja na Fred Matiang'i wapo ground. Hii ndiyo timu ambayo inaongoza the United Opposition, ndiyo timu ambayo inajiandaa kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Tangu Rigathi Gachagua ang'atuliwe mamlakani, watazamaji wangu, hajawahi kuingia kwenye maandamano, hajawahi kuwaongoza wananchi kwenye maandamano, lakini sasa hiki ndio kitakuwa kipindi chake cha kwanza, kama tu vile ambavyo alisema ataongoza maandamano hapa nchini Kenya ili kupinga police brutality na kupinga uongozi mbaya chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Acha tusubiri watazamaji wangu, wao baada ya kufanya mazungumzo kule ndani wataafikiana malengo, watakubaliana Rigathi Gachagua aendelee kulindwa na ripoti ipeanwe, wale ambao walimkamata wafikishwe mbele za haki. Na kipindi kile watazamaji wangu, Rigathi Gachagua wiki mbili zilizopita, kama vile ambavyo alikuwa amesema, wale ambao walimvamia kule Othaya kanisani ACK ni maofisa wa polisi ambao walikuwa wametoka kule jijini Nairobi, sio maofisa wa polisi kutoka kule Nyeri, walikuwa wametoka jijini Nairobi na wanajulikana, lakini unaona serikali inazidi kujikokota. Ni hapo jana watazamaji wangu, National Police Service ilisema ya kwamba uchunguzi unaendelea kufanywa ili kubainika ni kina nani ambao walikuwa wametumwa kule. Sijui ni uchunguzi gani watazamaji wangu unafanywa mpaka sasa hivi, kwa sababu wale ambao walikuwa wametumwa walitumia gari za serikali, walitumia bunduki za serikali, walitumia uniform ya serikali. Sasa ninashindwa ni kipi hapo kigumu kutrace ni kina nani ambao walikuwa wamemvamia Rigathi Gachagua. Lakini watazamaji wangu, sisi hakuna lolote ambalo tunajua, wacha tuachie serikali ifanye uchunguzi wake. Lakini naye Rigathi Gachagua amefika mwisho, alikuwa amepatiana ultimatum mpaka tarehe 16 na tarehe 16 imefika bila majibu yoyote. Kwa hivyo watazamaji wangu, msiende mbali, nitakuwa nazidi kuwafahamisha ripoti zaidi kutoka kule jijini Nairobi. Je, Rigathi Gachagua ataamua kuingia kwenye maandamano? Na endapo ataingia kwenye maandamano, je, ni yepi ambayo anatarajia? Atakula tear gas kama Raila Amolo Odinga yuko tayari kuingia kwenye maandamano na wananchi na kusimama na wao? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mavamizi ambayo yamekuwa yakifanywa kwa the United Opposition, haswa Rigathi Gachagua, na vile ambavyo sasa amefika mwisho, anaona njia pekee ni kuingia kwenye maandamano. Je, unakubaliana na mpango wa Rigathi Gachagua kujitosa kwenye maandamano kupinga police brutality, vile ambavyo serikali imekuwa ikitumika kumvamia na pia kumfurusha kwenye mikutano zake? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo hizi habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.